Pango la Miza mwana wa Miza ni kivutio kingine cha utalii ambapo kinapatikana katika mkoa wa Kusini Unguja, kijiji cha Kizimkazi Dimbani. Ungana nami mtazamaji uweze kujua historia iliyokuwepo humu ndani katika pango hili. Inasadikiwa kuwa katika zama hizi walikuwepo mzee Yusuf mwenye wake wawili, mmoja akiwa Miza na mwingine Mariam.
Hapa ndo alipoitwa jina na alipoitikia ndo yalipomkuta makasada haya. Na hapa alikuwa na mtungi wake, ameelekea nje, ashaitwa, ameitikia mara moja, kwa hivyo hakuweza tena kutoka.
Inadaiwa kwamba Bi Mariam alifanya hivyo kwa sababu tu alikuwa hataki mke mwenzie aendelee kuwa naye, na ndio maana akamwita ili inadaiwa kwamba ili ageuke jiwe. Huu kweli ukoje katika historia ya miaka hiyo?
Mariam yeye alipoulizwa, jibu lake yeye akasema, mimi ilinipasa kufanya hivyo kutokana na wivu aliyokuwa nao, anataka awe na mume wa peke yake.
Je, unajua baada ya kisa hicho Bi Mariam alifanywa nini na mumewe pamoja na wanakijiji?
Inavyosemekana huyu Mariam na yeye ilichukuliwa hukumu ya kuuawa. Aliuliwa na wana kijiji na amezikwa maeneo ya karibu hapo nje, huyu Mariam. Kwa maana hiyo wote wale walimkosa mume wao, na pango likawa limepata jina, likawa linaitwa Pango la Miza wa Miza hadi leo.
Baadhi ya alama ambazo zinadaiwa kuwepo katika jiwe hilo zimeanza kutoweka kutokana na ukuaji wa mwamba wa jiwe ndani ya pango hilo.
Hili jiwe lilikuwa lina mavazi, kwa sasa hayaonekani. Hili jiwe lilikuwa lina mtungi hapa juu. Mtungi kwa sasa hivi hauonekani kutokana na jiwe letu la juu ili kukua yake linakuwa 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 na linakuja chini, na wataalamu wanatuambia baada ya karne kidogo takuja litagusa hapa.
Hili ni jiwe ambalo nasadikiwa lilikuwa mtu kwa wakati huo alikuja kuchota maji katika pango hili, mtu na mke mwenzie, yani Bi Miza na Bi Mariam. Wivu wa mapenzi umechangia Bi Miza kugeuka kwa jiwe baada ya kuitwa na Bi Mariam. Wakati huo sheria ya humu ilikuwa hairuhusiwi mtu kuitikia au kuita jina. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.